Harambee! Kina mama, mbona mumechoka na ndio twaanza? Harambee! Nikisema harambee, tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Kenya kwanza, bottom up. Kenya kwanza, bottom up. Bottom up. Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Nataka kuwaomba wakaazi wa Changamwe, tuweni na mkutano mmoja. Kwanza ningependa kukashifu na kulaani vikali tukio lililotokea siku ya wanawake pale Tononoka Ground. Tunawapenda kina baba, lakini siku yetu mtuachie tujimwaemwae, tujishangilie, tujifurahie kwa zile juhudi ambazo tumezileta kama wanawake katika taifa la Kenya. Kina mama mupo? Kina mama mupo? Sisi kama Hustler Nation na mimi Miraji nampa Uhuru Muigai Kenyatta ya kwamba samaki mmoja akioza asiwaozeshe samaki wote. Watu wa bodaboda waliofanya madhambi ni bodaboda wa Nairobi, na twamshukuru na tumeona kwamba yeye kama Rais Uhuru Muigai Kenyatta ako na mamlaka ya kuweza kusimamisha udhalimu unaoendelea. Lakini kwa nini amewachukulia hatua ya haraka watu wa bodaboda, lakini bado ufisadi unaendelea katika serikali ya Kenya? Lakini kwa nini sisi kama wazazi kutoka gatuzi za pwani, watoto wetu wamepotezwa, watoto wetu wameuliwa, watoto wetu wamepatikana katika mto Yala kule bara, na hakuna sauti yoyote mpaka leo. Uhuru Muigai Kenyatta umezungumza. Mbona unatufanyia selective justice? Mbona wengine ni bora na wengine si bora? Kwani Kenya ni shamba la wanyama, kuna wanyama bora na wanyama ambao si bora. Uhuru Muigai Kenyatta, ikiwa unataka kutenda haki, basi sheria na iwe msumeno, ukate mbele na nyuma. Watoto wetu wa pwani wamezaliwa na kina mama, kina mama waliowabeba kwa uchungu miezi 9. Ikiwa umewaweza kuwachukulia hatua mahasla watu wa bodaboda, basi na mafisadi katika serikali yako twataka kuwaona wameshikwa, wamefutwa kazi na mali ya serikali imerejeshwa mahali kwake. Sisi watu wa Kenya si wajinga, twakupongeza kwa kumtetea yule mwanamke mmoja, lakini kuna vijana zaidi ya 21 miili yao imepatikana pale Mto Yala. Rais umenyamaza. Rais, kina mama wauza viazi karai Mombasa, tulikuwa tukinunua mafuta kwa shilingi 160, lakini leo mafuta ya uto ni 350 kwa lita moja. Rais Uhuru Muigai Kenyatta, kabla serikali ya handshake, sisi wa Kenya tulikuwa tunanunua unga wa sima kwa shilingi 90, lakini sasa wa Kenya katika serikali ya handshake tunanunua unga wa sima kwa shilingi 135. Jamanini, iko haki na sheria nzuri kama Mkenya mlala hoi kupata chakula kwa urahisi. Sisi wa Kenya tumeongezewa bei ya gesi tena juzi. Jamani, Uhuru Muigai Kenyatta, hata kama unampenda ndugu yako Raila, lakini waangalie watu wako unawafanyia nini. Sisi kina mama.
Twaumwa na vichwa, twachemsha mawe kudanganya watoto wetu. Tushukishie bei za bidhaa. Wewe na ndugu yako muko na uwezo kama mtoto wa mwanzilishi wa taifa hili na mtoto wa naibu wa rais wa kwanza wa taifa la Kenya, tushukishieni bei za bidhaa. Hatuwezi kufanya siasa na njaa. Sisi ni mahasla, twalia na twawaombea msamaha watoto wetu mabodaboda, twawaombea msamaha. Ni mama alidhalilishwa, lakini hakuna mtoto mbaya wala mzuri kwa mama. Wasamee, wasamee watoto wetu wa bodaboda. Asante.